Hata usikonde kijana wangu. Leo nimewaletea habari njema leo.
Habari njema gani tena?
Kwa kweli akaunti zimeanza kusimama vizuri sana. Mmenifurahisha na kazi yenu.
Asante bosi wangu, mimi nilikwambia kila kitu kitakuwa sawa na lazima nikishughulikie. Kwa hiyo niamini nikikwambia hivyo.
Nimekubali. Sasa fanya hivi. Unaona hizi pesa? Hizi ni pesa zako pamoja na lile gengi lako la Niggas Pay. No pain, no gain.
No.
So today you are gaining. Hizi nataka mwende mpige sheshe, msherekee, lakini msijisahau. Kazi kwa
Sawa bosi wangu, mimi kuhusu hilo mimi nikuondoe hofu. Mimi unajua kijana wako mpambanaji sana. Kwa hiyo kila kitu nitakiweka sawa tu.
nimekuaminia kijana wangu.
Sawa basi, mimi kuna mahali nilikuwa naruka kidogo. Kwa hiyo tutaonana, tutachapiana. Alafu kama unakuja mazingira haya, hebu jaribu nipigie simu mapema, uniweke mazingira sawa, kwa sababu unajua sasa hivi tunafuatiliwa sana.
Usikonde kijana wangu, ni simba. Simba mwenda pole, hapana iko gonjwa, iko kula nyama.
Basi sawa.
That's my boy.
Tuko maeneo. Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge bwege gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika. Darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo miseo, maeneo, maeneo utafunzwa maeneo, maeneo miseo, maeneo, maeneo utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo.
Ah, Ben. Mambo.
Wa vipi?
Poa, unka sana.
Hapana.
Twende ndani basi.
Tatu, mimi nataka tuongee mpaka tuelewane.
Nasemaje?
Vipi huyo jamaa yuko ama umemfukuza?
Ah. Jamaa gani nawe? Nimemfukuza kitambo sana ule kiungulio.
Inaonekana unapenda sana mapenzi ya kiuni wewe.
Si hivyo nawe. Unajua wewe peke yako ndio weza nimudu bwana. Achana naye yule mshamba.
Bro, nilikwambia mimi lakini achana na mambo ya mapenzi. Ona sasa. Na mabagi tena. Yule mtoto wa kike alikuwa ni hela tu anataka kutoka kwako. Ona sasa. Mambo ya kutia na aibu mchana hii. Achana na mambo ya mapenzi ndugu yangu, yatakumaliza mapenzi.
Naomi,
Huruma yangu ndio ilifanya nikamwacha yule mtu, lakini nilikuwa namalizia hiyo story yote iishe.
Unamfanyia nini wewe?
Yule nilikuwa namtibua kabisa.
Ah, vipi bro?
Safi. Sasa. Ah, vipi? Mbona maskani mabegi ya?
Bro. Yule mazee Tatu si mtu kabisa mazee. Yaani kanitimua mimi. Sema cheka nini?
Sikia. Shika hiyo. Sasa unasikia mzigo? Huu mzigo uko mara mbili. Nimejaribu kumtafuta mwanao Beni kwenye simu, nimemtafuta sana lakini sijampata. Kwa hiyo fungu moja utampatia, fungu moja utabaki nalo. Naomi mimi nitamalizana naye.
Alafu bro, tumekuwa nawe si kitambo. Hizi hela umezitoa wapi?
Sema nimepatana na bosi hapo mazingira fulani hapo. Basi kanichorea ile, oya mwanangu nyinyi mnapiga kazi sasa hivi, mazingira yapo sawa, kwa hiyo shika hiki kiwango fulani cha pesa mtatumia.
Eh bro, unaona hizi utazipanga nazo.
Sasa sikia mimi nikupange alafu. Wewe unazingua sana. Yaani unafeli sana kiasi, yani kiasi kikubwa sana. Mpaka sisi tunakosa kukuelewa. Eh? Wewe unajisahau kwamba wewe ni mwana nigga Spain.
Sasa uone kwamba umeruka kwenye moto alafu wajiingiza jehanamu mwenyewe.
Afadhali nichomekee kwako.
Lakini kumbuka I'm still affiliated to the niggas pen. Na wewe mwenyewe unalifahamu hilo.
Affiliated or not. Mimi kwako ndo nishaoza, yani nishaharibika.
Okay. Niambie umenitia nini hapa kwako?
Najua mumpiga michongo mikubwa mikubwa, ushalipwa shares zako.
Tatu. Wishes zangu mimi zinakuhusu nini?
Pende. Tuende ndani basi.
Yaani unafanya vitu vyako vya kiholela, umeendekeza sana mapenzi mdogo wangu. Inafikia time mpaka sasa hivi sisi wenyewe yani unatuchanganya.
Mwambie.
Yaani wewe hili swala la kwamba wewe unaendekeza sana mapenzi, unafaa ujue mpaka sisi sasa hivi inafikia muda tunaua.
Skanda, angalia. Unaona sasa hivi mimi ni mtu nimebadilika sasa hivi. Najua na kile ninachotaka na maisha yangu. Alafu kitu kingine unajua nini? Eh? Mapenzi nimeosha mkono.
Haya bwana.
Wewe sasa mapenzi osha mkono.
Nawaambia nimeosha mkono. Hamna tena mapenzi hapa.
It is over mwanangu, haina noma.
Eh, si Tatu si nani, hamna tena.
Sawa, sasa kama mazingira yako hayajakaa sawa ile kimpango mzima, kuna ghetto pale, ghetto langu lile mwanangu feel at home mwanangu. Wewe nini sangarare kitonga, mwisho siku ukishajipanga unajichukua na mambo yako.
Hata usiwaze, mimi niko sawa sasa hivi.
Uko sawa? Basi fresh ina.
Jamaa la kuachwa. Rafiki yako huyo mwambie.
Sasa wewe Scooby, mbona leo utoke na Naomi?
Eh? Ati? Aondoke na nani? He? We, hebu niache.
Sasa sikia. Mwenzako kaachwa. Ndio uruke naye.
Mimi masuala na mapenzi huko siko siku hizi. Nilitoka huko.
Sasa sikia. Mimi na mchongo. Na bonga moja na mchongo hilo. Lakini kwa sasa bado halijakaa sawa.
Okay.
Ikiwa tu sawa hivi, na kushtua napiga mchongo.
Hapo ndipo ninapokupendea sasa.
Umeona?
Mbona mimi nipo?
Au sio?
Nipo tena sana tu.
Yaani dili la maana limenyoka hii. Madili yamenyoka hii.
Sio ya kuzinguana tena.
Ah, wewe mwenyewe unajua. Wewe unajua.
Poa bwana.
Skanda sifanyagi vitu vya mchezo mchezo.
Nakupata vizuri.
Safi basi, ana noma, mimi naruka mara moja hapo nini. Alafu vyovyote tutachapiana.
Haina shida. Mimi niko hapa maskani bado.
Tutachapiana.
Baadaye baadaye.
Haipingwi.
Poa.
Utawala hiyo.
Sawa bwana. Ongea na mdogo wako huyo, aache mambo ya mapenzi.
Nitamwambia bwana.
Yatamuua.
Kama nilivyokuambia, hii nyumba inauzwa na unaweza kulipa polepole ama in hire purchase or mortgage.
Mortgage. Okay. Nyumba yenyewe nzuri, nimeipenda sana. Mandhari yametulia. In that case I'll pay in cash.
What do you mean? Hii nyumba ni expensive.
Expensive.
Yeah.
Expensive shilingi ngapi hiyo ambayo nazungumzia? How much?
5 million.
5 million.
Yeah.
Linda,
Yes.
I can afford that. And in that case, wacha kesho asubuhi tumwone wakili wangu. We do the legal paperwork, then the deal is done.
Haina shida.
Yeah. Unajua hata hivyo nilikuwa nataka nyumba ambayo iko fully furnished. Nikiingia naingia tu na nguo zangu. But naona bado haijawekwa hizo vitu. So I think I can trust you. I add 1 million on top. You do the furnishing, then the rest soda yako.
Wow. Naweza kuja kwako ama unaweza nitoa out.
Out. Linda,
Yes.
I'll think about that. So,
Okay.
I am a king now.
Leo mimi nimeona afadhali nije mwenyewe.
Karibu. Ulikuwa semaje?
Nakumbuka dakika ya mwisho nilikuachia maagizo. Nikakwambia kwamba uhakikishe kwamba unapata ATM pamoja na stakabadhi za yule msichana. Lakini kufikia sasa haujanijibu kitu chochote mwenzangu. Vipi? Kuendeleaje?
Sikiza Skanda. Mimi huwa na report direct kwa bosi na sio kwako.
Unasemaje? Hivyo unajisikia wewe? Wewe unazungumza nini mwanangu? Yaani unaropoka tu. Yaani sikia, mimi ngoja mwanzo nikwambie kitu ukielewe. Siku zote katika hii dunia, yaani masikio hawezi kuzidi kichwa hata siku moja.
Skanda, Unazungumzia kichwa gani? Kama ni hicho kichwa chako, umekaa hapa na wanajeshi wanakuzunguka, ni kichwa gani unazungumzia?
Oh, wananizunguka vipi yani? Mbona kama sikuelewi hapo. Nani mwenye ambaye ana uwezo wa kunizunguka mimi Skanda? Nani mwenye ambaye anaweza kucheza michezo yangu mimi Skanda? Nani?
Mimi stakabadhi nishachukua na kila kitu kiko sawa, na mimi nishamaliza kazi yangu.
Kwa hiyo mmemalizana naye.
No, she's still alive, lakini kuna mtu ana snitch katika hii group.
Hello? Kwanza ujitambulishe wewe ni nani? Eti mchezo na ucheza? Sikiza nikwambie wewe. Mimi sio mtu wa kutishwa kama unavyofikiria. Nimekwambia mimi sio mtu wa kutishwa. Na sikiza nikwambie. Ambia hiyo genge yako na wakujia. Wanachukulia utani. Nitaona.
Mtu ana snitch, mtu nani mwenye ambaye ana snitch? Mbona kama unapinda pinda hivyo statement? Nani mwenye ambaye ana snitch? Niambie nani mwenye ambaye ana snitch nimalizane naye. Mbona unakwepa hivi? Mbona kama uelezeki? Mambo yako mbona anapinda pinda kama mnyoo? Nielekeze mwanangu, nani mwenye ambaye ana snitch kabla sija change mwanangu, ili bongo langu sasa hivi. Yaani upande mmoja sufuri, upande mmoja zero, kama sielewi hivi.
Ben ndo ana snitch.
Wewe tulia. Hivyo una uhakika na kitu ambacho nakizungumza ama tu unataka tu kuzungumza kama umepewa ulimi na mdomo uzungumze mwanangu?
Sikiliza Skanda, mimi pale station niko na watu wangu ndani na wamenipa ripoti kwamba kila baada ya muda Ben anaonekana na Agent Steven pale kwa ofisi yake.
I knew it. I knew it. I knew it from beginning. I knew it.
Sikiza bwana, kama hujui kizungu usichanganye watu, sio beginning, ni beginning. Sawa?
Boss, naomba kuonana nawe mara moja. It's emergency.
Scooby, mimi naona mambo yanaenda hivi hivi, Haeleweki na bosi hajui.
Unamaanisha nini? Mbona sikuelewi?
Haunielewi? Kwani wewe haukuona kama Tatu hakuhudhuria ule mkutano mzito tulikuwa tufanya na bosi juzi?
Sikiza. Mimi story ya Tatu mimi sitakusikia tena. Yule dem venye mimi nimemchukia na sitaki kusikia hata story yake karibu yangu. Jaribu kuelewa hilo.
Scooby. Sikiza Scooby. Mimi siongelee story zako na Tatu za kimapenzi. I'm talking about the game. We must be always ahead of the game, Scooby.
Alafu nikuulize hivi. Hii game inakuhusu nini wewe? And I guess kila mtu ana role yake katika hii game. Na wewe kazi yako ni kusafisha. So stick to the game.
Scooby. Katika haya maisha maeneo haufai kuamini mtu hata mmoja. Sawa, mimi ndo nasafisha katika hii game na mimi ndo najua uchafu na usafi uko wapi. There are people that I don't trust in this gang and the boss must know about it.
Igakiu. Skanda ndo bosi wako. And if there's any issue, report kwa Skanda.
Skanda. Unamwongelea Skanda mbele yangu. Ngedere wewe. Pamoja na Skanda wako. Wewe huwezi kuwa bosi wangu wala Skanda hawezi kuwa bosi wangu. I'm reporting direct to my boss, not you fools. Mbavu.
Tuko maeneo. Filosofika Tupac, maeneo yanakuza kenge, bwege, gang ruka kuta, kama utatukuta utajuta, fyata mkia, maeneo umefika, darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo, maeneo, miseo maeneo, maeneo, utafunzwa maeneo. Tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo, tuko maeneo, tuko maeneo, maeneo. Nipe dili, nikupe dili, nawekeza akili, cash money ndo tunatabiri, food mezani, bling shingoni, kicks mguuni, alafu ujue utashi fulani, maeneo ndo kusema, vifua vina hema. Make money, make deals, rules kama rules, don't ever business, utapoteza interest. Yeah, darasa kama hili utasomeshwa maeneo, slang kama hizi utazipata maeneo, maeneo.